Hii ni Habari Kwanza.
Korogwe oye! Gonavihi Zakanga, nimepatia Mwenu Kazeze Mumedi Zakaya, nimepatia. Kama kuna Wapare Urewedi Namnani, kama kuna Wachaga Shimboni Mai Shimboni Shavo, kama kuna Wasukuma Mlimola, kama kuna Wahehe Kamwene Mnogage, kama kuna Wamasai Subai. Mambo safi kweli. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Tanga, waheshimiwa wajumbe wa Central Committee mlioko hapa, waheshimiwa wajumbe wa NEC mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wetu wa dini mkiongozwa na Mufti wa Tanzania, mashehe, maaskofu, wachungaji mlioko hapa, wajumbe wa kamati za siasa za mkoa na za wilaya, waheshimiwa wana CCM wote mlioko hapa, ndugu wa Tanzania mlioko hapa na wale mnaonisikiliza, nipende tu kusema itifaki imezingatiwa. Sijawasahau wagombea wenzangu wa ubunge na wagombea udiwani ambao wako hapa, tumekuja kuwaomba kura. Tanga oye! Korogwe oye! Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha wote tukutane hapa tukiwa salama. Lakini napenda niseme kwa dhati kabla sijazungumza mengine, napenda niwashukuru sana Wanatanga. Niwashukuru sana Wanatanga kwa makaribisho mazuri sana niliyoyapata kuanzia jana mpaka leo. Asanteni sana. Watu wengi sana, watu wengi sana. Tangu nimeingia kwenye mkoa wa Tanga jana, sikutegemea kama nitapokelewa na watu wengi hivi. Hata leo watu wengi sana. Ndugu zangu wana Korogwe na ndugu zangu wana Tanga kwa pamoja, nimebaki na deni kubwa kwenu la kuwafanyia kazi. Sitaisahau kamwe heshima hii mlioionyesha kwangu. Heshima hii ni ya kipekee. Heshima hii ni mfano mkubwa wa ukarimu wa watu wa Tanga. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Ndugu zangu, leo niko hapa Korogwe. Na Korogwe sijui mna bahati gani, kwa sababu nimejikuta viongozi wengi nimechagua kutoka hapa Korogwe. Katibu mkuu wangu kiongozi Injinia Kijazi ni mwenyeji wa hapa Korogwe. Mwenyekiti wa wazazi Tanzania nzima naye anatoka Korogwe. Mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Mkuu rafiki yangu Zuberi naye anatoka Korogwe. Ninaambiwa hata askofu mkuu Anglikana anatoka Korogwe. Lakini hata katibu mkuu ninaambiwa wa Wizara ya Habari na Utangazaji, si ndio? Ni wengi wanatoka hapa. Nikiwataja ni wengi sana. Lakini hata aliyekuwa DC hapa Korogwe alipokuja hapa mkampaka mafuta ya aina fulani akafanya kazi sana, nikamteua kutoka UDC kuwa mkuu wa mkoa wa Geita, alitoka hapa Korogwe. Kwa hiyo Korogwe ina upako wa aina yake. Lakini hata mkutano mkubwa wa mkoa mzima wa Tanga tunafanyia hapa Korogwe. Korogwe oye! Korogwe safi! Ndugu zangu Wanatanga na Wanakorogwe kwa pamoja, nimeeleza heshima kubwa mlionipa, lakini waliotangulia kueleza wagombea ubunge na wengine wapo wameshapita bila kupingwa, wameeleza mambo mengi yaliyofanywa na serikali. Lakini wakati huu tukielekea ukingoni, zikiwa zimebaki siku 8, mengi na mimi nimeshaeleza katika sehemu mbalimbali, lakini nitapenda tu nitoe kwa ufupi sana baadhi tu ya machache ambayo ninafikiri ninaweza nikayazungumza hapa kwa kufafanua. Kwanza kuhusu elimu, katika mkoa wa Tanga tumeleta bilioni 55.7 kugharamia elimu bure, lakini tumetumia pia shilingi bilioni 17.8 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya kutolea elimu, ikiwepo kukarabati shule za sekondari za wasichana za Korogwe, shule ya sekondari ya Usagara, Garanos, Tanga Ufundi na baadhi ya shule zingine. Hatua hizi na nyingine ambazo sikuzitaja zimeweza kuboresha elimu katika mkoa huu wa Tanga. Kama mnavyokumbuka, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali ya awamu ya 5 ilijenga shule mpya za sekondari 228 na ikajenga shule za msingi mpya 905 katika nchi nzima. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu bure kwa nchi nzima, zimetumika zaidi ya trilioni 1.09, na kwa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu zimetumika zaidi ya trilioni 2.28. Yako mengi yamefanyika na yamefafanuliwa vizuri na yataendelea kufafanuliwa. Katika upande wa afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amezungumza hapa. Tumetumia shilingi bilioni 17.4 kwa ajili ya kujenga jengo la wagonjwa wa dharura na jengo la kuchuja damu kwa wagonjwa wa figo kwenye hospitali ya mkoa wa Tanga Mombo. Kwa hiyo wenye matatizo ya figo sasa hawapelekwi KCMC au kupelekwa Muhimbili au Dodoma, mambo yanamalizikia hapa hapa Tanga. Tanga oye! Lakini pia tumejenga hospitali za wilaya 5 ambapo 3 ziko Korogwe, Muheza na Tanga Jiji. Zimekamilika na zimeanza kutoa huduma, na 2 ya Handeni na Mkinga zinaendelea kujengwa. Aidha, tumejenga jengo la wazazi Lushoto na kupeleka x-ray za kisasa Bombo, Lushoto na hapa Korogwe. Zaidi ya hapo, tumejenga vituo vya afya 22 ikiwa ni pamoja na Mkumbara na majengo katika wilaya hii ya Korogwe na kuviwezesha kufanya upasuaji wa dharura, na tumejenga pia zahanati mpya 5. Korogwe oi! Tanzania oi! Matokeo yake umbali wa wananchi wa kufata huduma za afya umepungua. Mathalani akina mama wa Mkumbara na maeneo jirani wenye kuhitaji kufanyiwa upasuaji wakati wa kujifungua hivi sasa hawahitaji tena kuja mpaka hapa Korogwe. Akina mama wa Mkata na Kabuku hawalazimiki tena kwenda mpaka Handeni kufanyiwa upasuaji. Wajawazito wa Tamota, Mlola, Mkalamo, Mwera, Songe na Msesani hawahitaji tena kwenda Lushoto ama Pangani au Mkinga kufanyiwa upasuaji. Hii imesaidia sana kupunguza vifo vya wajawazito. Zaidi ya hapo, siku hizi wananchi wa Lushoto na Korogwe hawalazimiki tena kwenda hadi Tanga mjini kufata huduma za X-ray. Mambo yamebadilika. Tanga oye! Na ni lazima nikiri kwamba katika sekta ya afya kuna mwanamama mzaliwa wa Tanga anayeomba ubunge Tanga mjini aliyeisaidia sana sekta ya afya, anaitwa Ummy Mwalimu. Nitashangaa, najua watani zangu Tanga wananisikia, nitashangaa kweli, nitashangaa hasa kama watu wa Tanga wakiwemo wa jimbo la Tanga mjini kama hawatampa kura mwanamama huyu ambaye hata korona inamuogopa, imekimbia Tanzania, inakoromea mahali pengine. Tanga oye! Tanga oye! Wakina mama wanaweza. Ndugu zangu, kwenye swala la maji, kwa sababu kwenye afya sitaki nieleze mengi, Mheshimiwa Waziri ameeleza mengi. Kwenye swala la maji, ambapo naibu waziri wa maji anatoka katika mkoa huu, Mheshimiwa Aweso, kwenye miaka 5 iliyopita tumetekeleza miradi ya maji 64 kwenye mkoa huu, ambapo 54 ni ya vijijini na 10 ni ya mjini. Miongoni mwa miradi iliyotekelezwa ni mradi wa maji wa Pongwe Muheza uliogharimu shilingi bilioni 3.07, ambapo Mheshimiwa mgombea ubunge Mwana FA ameeleza mradi umefika Muheza, lakini bado haujasambazwa vizuri kwenye vijiji. Hii kazi ndogo, Mwana FA goja wakuchague, hii kazi itakamilika mapema, kwa sababu mradi wenyewe umefikia 85%. Na mradi wa maji wa Mabokweni uliogharimu shilingi bilioni 2.4 ambao nao unaendelezwa kwenda Mleni, Kibafuta, Mpirani, Ndaoya na Chongoreni. Mradi wa maji wa Shume, Manoro na Madara wenye thamani ya shilingi bilioni 2.64. Mradi wa maji wa Kivingo, Nguru, Mashizi, unajua majina ya Tanga watani zangu magumu magumu, na Mlola Lwadai uliogharimu shilingi bilioni 1.98.
Mradi mwingine ni wa maji wa Mkata kwa Dungwa na Marezi uliogharimu shilingi bilioni 2.53. Mradi wa maji wa Chamtui, Songe, Bokwa, Mwadiboma, Mafureta, kwa Marigwa, Jungu, Baranga, Lakitinge, Muungano na Kigwama uliogharimu shilingi bilioni 7.94. Mradi wa maji wa Dunga, Mafoloni, Kiruluduga, Mapatano, Bwangamacho na Doda uligharimu shilingi bilioni 4.91. Mradi wa maji wa Msimbiazi, Mgambo, Mgombezi, Kitifu, kwa Kombo, kwa Msisi, Mtonga na Mwenga uliogharimu shilingi bilioni 3.36. Na mradi wa maji wa Boza, Kimanga, Mtango uliogharimu shilingi bilioni 1.28. Miradi hii imeongeza upatikanaji wa maji katika mkoa wa Tanga. Bado tunaendelea. Katika kipindi kingine cha miaka 5 tumepanga maji katika mkoa wa Tanga yapatikane katika sehemu zote, ikiwezekana zaidi ya 95%. Tanga oye! Tumepanga kukamilisha miradi inayoendelea ikiwemo mradi wa Vuga, mradi wa Mbuzi kwa Gwanda, mradi wa visima 6 Marezi Nderema kwa Changa, Kang'ata, Sua na Mkata, na mradi wa Kwandungwa pamoja na miradi ya Saunyi, Umba, Kiwanda, Purungu, Kasera, Horo, Kibiboni, Ushongo na mingine majina mengi. Tumepanga kuimaliza yote katika miaka 5 inayokuja. Ndugu zangu, zaidi ya hapo tumepanga kutekeleza miradi mkubwa wa Mto Pangani ambao utahudumia Pangani, Korogwe na Muheza kwa gharama ya bilioni 200. Mradi huu unatarajiwa kuanza kutekelezwa mwanzoni mwa mwakani. Hakuna shaka miradi yote itakapokamilika itawezesha kufikia malengo yetu ya kufikisha maji zaidi ya 95% katika mkoa wote wa Tanga. Tanga oye! Kuhusu swala la umeme, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefikisha umeme katika vijiji 518 kutoka vijiji 175 mwaka 2015. Ninaambiwa katika mkoa mzima vimebaki vijiji 261. Na kama nilivyozungumza jana, tulipoingia madarakani vijiji vilivyokuwa na umeme Tanzania nzima vilikuwa 2018. Katika kipindi cha miaka 5 tumefanikiwa kupeleka umeme katika vijiji 9,700. Tanzania nzima ina vijiji 12,228. Kwa hiyo tumebakiza Tanzania nzima vijiji 2,500. Na kwa Tanga vijiji 261. Hatuwezi kushindwa. Tunaomba mtupe kura za kutosha tukamalizie hiki kiporo kidogo kilichobaki. Tanga oye! Tanga oye! Ninayaona haya niyazungumze angalau kwa uchache, lakini ninajua mengi yamefafanuliwa na waheshimiwa wagombea ubunge pamoja na waheshimiwa madiwani katika maeneo yao. Katika upande wa miundombinu, kwenye miaka 5 hii tumeanza ujenzi wa barabara ya lami kutoka Tanga hadi Pangani kilomita 50 kwa gharama ya shilingi bilioni 66.8. Tunajenga pia barabara ya Muheza hadi Amani yenye urefu wa kilomita 40, sio kilomita 9, kilomita 40. Huwezi ukajenga barabara ukaikomesha njiani.
Barabara ni lazima ifike inakoishia, ndiyo kutoa huduma kwa wananchi wanaostahili. Tanga mjini pia tumejenga barabara za lami zenye urefu wa kilomita 17.29 pamoja na stendi ya kisasa pale Kange na dampo la kisasa na mifereji ya maji ya mvua kwa gharama ya shilingi bilioni 36.9. Hapa Korogwe pia tumejenga stendi na soko la kisasa. Ninyi ni mashahidi, ile stendi nilikuja kuifungua mimi wakati ule ilipokamilika. Na stendi ya Korogwe ndiyo mfano wa stendi nyingi, wengi waliojenga stendi wameiga hapa Korogwe. Korogwe oye! Korogwe oye! Zaidi ya hapo ndugu zangu, kwenye miaka mitano iliyopita tumejenga na tumekarabati na kufanya matengenezo ya barabara za lami na za changarawe na za udongo maeneo mbalimbali zaidi ya kilomita 3494. Barabara ni nyingi ambazo zimetajwa: Mzundu, Ruiye, Misima, Mizeri, Kwaiserava, Iji, Kang'ata, Nyasa, Pozo kwa Sunga, kwa Dizunga, kwa Hobojo, mengi majina mengine nitayakosea, sitaki niwakosee, majina yenu ni magumu magumu na yako mengi: Dochi, Mombo, Vurui, Mahenzeguru, sijui ni nini, Magoma, majina ya ajabu ajabu. Watani zangu ninyi watu wa Tanga. Na haya yalikuwa ni ya Lushoto. Muheza napo yapo Chekereni, sijui Vuruni, Makole, Makalamo, Msambiazi, Lutindi, wapi. Korogwe napo imetajwa, Kilindi yametajwa, Mkinga yametajwa, Pangani yametajwa. Kwa ujumla ndugu zangu, tumejipanga kufanya maajabu katika mkoa wa Tanga. Na hii mimi nataka niwape siri. Mkoa wa Tanga kihistoria ni mkoa wa mwanzo sana tangu enzi za Wajerumani. Hata neno shule limetokana na shule iliyojengwa na Wajerumani hapa Tanga. Kwa hiyo Tanga ina historia kubwa katika taifa hili. Lakini Tanga ni miongoni mwa majiji ya mwanzo kabisa katika taifa la Tanzania. Lakini Tanga pia palikuwa na viwanda vingi. Watu walipata ajira nyingi. Tanga ilikuwa kila kitu Tanga. Baadaye umaarufu wa Tanga ukashuka chini. Ndiyo maana katika awamu ya tano, na hili nataka niwaeleze ndugu zangu wa Korogwe, tumejipanga kufanya mabadiliko ya kweli katika mkoa wa Tanga. Ninyi mtakumbuka tumeanza kufufua baadhi ya miradi mikubwa katika mkoa huu. Wameeleza waliotangulia, hata treni ilikuwa haipiti na kufika Tanga na Korogwe. Tulipoingia madarakani tumeamua kuifufua upya. Wananchi wa Korogwe na wa Tanga, ninyi ni mashahidi. Sasa treni inaenda mpaka Arusha. Tunataka wananchi wa Tanga mfanye biashara na treni hiyo. Tunataka gharama za usafiri zipungue. Unapokuwa na usafiri unaoaminika, wananchi wa Tanga mtaamua unataka kwenda na barabara, unataka kwenda na treni, au unataka kwenda kwa ndege, kwa sababu hata uwanja wa ndege wa Tanga tumepanga kuupanua ili ndege kubwa kubwa ziwe zinatua Tanga. Tanga oye! Tanga oye! Tumepanga hivyo. Lakini lile bomba ambalo litaongoza duniani kwa kusafirisha mafuta Katika urefu mkubwa, na mafuta yanasafirishwa yakiwa yamepewa joto. Wasambaa wanasema heated oil, kutoka Uganda linakuja kutua hapa Tanga. Gharama ya mradi huu ni zaidi ya trilioni 8. Na kwa bahati nzuri katika mkoa huu wa Tanga limepita karibu wilaya zote. Kwa sababu kwa nchi nzima linapita katika wilaya 24 na linapita katika mikoa 8. Kwa hapa Tanga hilo bomba linapita katika maeneo mbalimbali. Kama mnavyofahamu, mradi huu haukuwa jambo rahisi kuupata. Ilibidi tufanye jitihada kubwa kuishawishi Uganda pamoja na kampuni husika ya mwekezaji ili bomba hili lije kutoka Uganda likatue hapa Tanga. Kama nilivyosema, bomba lina urefu wa kilomita 1445. Kilomita 1115 ziko ndani ya Tanzania. Ujenzi wake unatarajiwa kutengeneza ajira za watu zaidi ya 15,000. Kwa bahati nzuri, sehemu kubwa ya bomba hili kwa upande wa Tanzania ilikuwa kwenye mkoa wa Tanga, ni kilomita 256, na litapita kwenye wilaya za Kilindi, Handeni, Korogwe, Muheza na Tanga. Litapita katika kata 25 na vijiji 46 katika mkoa wa Tanga. Hii ni fursa pekee kwa wanatanga kutengeneza pesa. Mumesikia tumeshaanza kulipa fidia za wale wanaita chongoreani, wamelipa zaidi ya bilioni 3 na ushe. Hii ni katika maandalizi, na huu mradi ni mkubwa sana. Kwa hiyo mamalishe watapata pesa, wenye kuuza viazi watapata pesa, wenye gesti watapata pesa, watakao kwenda kufanya kwenye mradi wenyewe watapata pesa, madereva watapata pesa, madereva, makatapira, excavator watapata pesa, wahudumu watapata pesa. Na nina uhakika hao wajenzi wakija watapata hata na wachumba hapa Tanga, kwa sababu ndugu zangu Wasukuma, babu zangu walilowea hapa Tanga, na ndiyo maana kuna wakina Maganga na wakina nani, yale ni majina ya Kisukuma. Kwa hiyo watakuja, mtatengeneza pesa, na ndiyo maana tunataka kuiweka hii Tanga iwe hub ya maendeleo, tuirudishe heshima ya Wanatanga iliyopotea katika miaka mingi.